Asante kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe Data Sports TV, lakini wewe kama bado hauja subscribe, subscribe alafu gusa alama ya kengele ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunaenda kuitazama michuano ya CAF Confederation Cup. Timu ambayo tunaigusa zaidi ni Simba Sports Club, kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali, je, Simba yupo poti namba ngapi?
Naam.
Lakini je, Simba alama zake zimekaa vipi na kadhalika. Nimekuletea mtaalamu wa mathematics, historia, uchambuzi na mengi ya kimichezo. Yeye atatupitisha kuangalia zile timu 16 ambazo zimeingia hatua ya makundi, alafu atatuambia je, Simba anakaa poti namba ngapi na ana possibility ya kukutana na timu zipi ama timu zipi hatokutana nazo. Twende moja kwa moja kumsikiliza Godlisten MURO.
Nimeona wakati unagusia mashabiki na watazamaji wa Data Sports kuendelea kusubscribe.
Yes. Yeah.
Yeah, kwa sababu wengine unajua Kiingereza nacho kimekuja na ndege, sio subscribe anafikiri kama mascrub yale ya saluni.
Sahihi. Yes.
Yaani kusubscribe maana yake ni kujiunga na chaneli yetu kuendelea kupata yale mengi.
Yes. Yale mengi ya kimichezo.
Na najua uzuri walio subscribe wote ni wasomi, ni watu wana uelewa mpana, wana maarifa makubwa, wanafahamu maana ya neno subscribe.
Yeah. Subscribe.
Lakini tuwashukuru kwa sababu wao ndio nguvu yetu kubwa kuendelea kufanya kazi. Mwenyezi Mungu anatujalia, lakini wao uwepo wao ndio mabosi wetu. Yaani tuwaambie kabisa wao ndio mabosi wetu, sababu tulipiga 100K kwa maana 100K watu 100,000.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa hivi tuna laki zaidi na 5,000.
Yes.
Kwa hiyo 105K sio kwa mwendo mdogo, na wao tunawahitaji zaidi kuitafuta 1M kwa sababu tutafika nao pamoja, na lengo letu ni kuhakikisha tunaendelea kuhakikisha tunagusa kwa kila mmoja mwenye maarifa ambayo atayaleta hapa kwenye kamera za Data Sports na kwenye mic kuweza kupata maarifa makubwa.
Yeah. Yes. Waendelee. Yes. Sahihi. Kwaje? Yes. Yeah. Yes.
Wapo watu magwiji washafanya hapa, akiwemo kina Mwamnyanyi hao, kina Jeff Lea na kadhalika, bado watakuwepo sana.
Yeah.
Na sasa kuna kocha host ambaye kesho kutwa atahitimu kozi yake ya ukocha.
Sahihi.
Hiyo nimekutambulisha mapema tu, kocha Yusuf.
Exclusively. Yes. Bwana Godlisten MURO, tumeiona Simba kwa miaka 7 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, ya michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, misimu 7.
Naam. Kabisa. Misimu 7, yes. Naam.
Kwenye hiyo misimu 7 tumemshuhudia akiwa poti namba 3 mwanzoni kabisa, lakini tukamwona akajivuta.
Kabisa.
Tumeona katika michuano ya CAF Confederation Cup akawa poti namba 2, ambapo kundi lao alikuwa na RS Berkane, US Gendarmerie na nani hawa ASEC Mimosas.
ASEC.
Yes. Leo hii Simba wapo katika michuano ya CAF Confederation Cup. Tumeona pointi zimeongezeka. Sasa swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza, je, Simba atakaa poti namba ngapi kutokana na timu ambazo nao wameingia katika michuano ya CAF Confederation Cup, lakini kulingana na pointi zao?
Yes, ni kweli swali zuri kwa sababu ziko takriban timu 16 ambazo zimeshafuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF, na zinatoka katika kanda tofauti tofauti, zinatoka katika mataifa tofauti tofauti ambayo yanasababisha tuone renki za mataifa husika, kwa maana shirikisho, kwa maana wale member association.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini timu binafsi inapaswa kujua iko katika position gani kuweza kujipigania hata kwenye selection ya hatua ya makundi. Draw inapopangwa, hatupangi kumkomoa mtu wala haipangwi kwa ajili ya kumpendelea mtu.
Yeah.
Inapangwa kulingana na matokeo ya uwanjani, hatua ulizowahi kuzifikia zilikupa position gani kwenye ranki ama kwenye msimamo wa vilabu barani Afrika, kwa sababu kwenye ile CAF 5 year ranking msimamo wa misimu mitano mitano uko wa aina mbili.
Yes. Yeah. Afrika.
Kuna unaozungumzia associations kwa maana ya mashirikisho, kina TFF au kina EFF Misri, kina Morocco na kadhalika.
Yes.
Lakini kuna msimamo ambao huwa unahusisha klabu ilijipambaniaje. Yaani Simba na Yanga kuwepo katika zile timu 15 bora za Afrika so far mpaka sasa hivi kwa maana ile position, si kwa sababu tu TFF imefaidika pointi ambazo Simba na Yanga walizikusanya wakapeleka kwenye kapu la TFF, ila Simba na Yanga pia nazo zilijipambania kupata pointi zao binafsi.
Yes. Yeah. Yes.
Egypt ligi yao ndiyo namba 1 barani Afrika kwa ubora ikifuatiwa na ya Morocco.
Yeah. Yes.
Haimaanishi ndio itasababisha Zamalek, Al Masry, wakina Pyramids wao wanakaa poti ya kwanza. No thank you.
Ile wameikusanyia shirikisho la Egypt, ila Ahly anabakia klabu namba 1 kwa sababu amejikusanyia pointi nyingi kulingana na ubingwa na nafasi ambayo amekuwa akiipata katika mashirikisho.
Yes.
Sasa basi, kwa sababu umeuliza Simba na hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, tukuambie tu kuna vilabu mara nyingi 78 ambavyo vinakuwa ndio vilabu viliofanikiwa walau kukusanya alama 0.5, ambapo 0.5 ndio alama ambayo unaweza ukaipata ukiwa wa mwisho kwenye kundi la timu 4 katika michuano ya shirikisho.
Yes. Yes. Yes.
Wakati kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ama ligi ya mabingwa, walau ukiwa wa mwisho huo unapata max 1.
Okay. Yeah.
Ukizidisha na mwaka wa nyuma ambao ndio unakuwa wa kwanza kati ya ile mitano, inakuwa ni 5. Wakati ile 0.5 kwenye shirikisho ukizidisha na 5 ambao ndio mwaka wa kwanza wa nyuma inakuwa ni 2.5.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi vilabu ambavyo vimefanikiwa kupata max hizo vipo takriban 78.
Yeah.
Vinaweza zikawa vinazidi hapo kwa sababu kuna nafasi vimefungana, lakini namba ya mwisho inayosoma ni 78.
Aha. 78.
Hiyo 78 unaweza kukuta mtu wa 53 waliishika nafasi hiyo labda timu 3, mtu wa 12 walishika nafasi hiyo labda timu 2, lakini mara nyingi namba inayotazamika pale ni 78.
Mm. Okay. Aha. Mm.
Sasa kuna vilabu ambavyo hata hiyo top 78, 78 bora havimo.
Mm. Mm.
Sawa bana, ikiwemo Clube Desportivo Lunda Sul, kwa maana hii inatoka Angola, wakiwemo timu moja ya Msumbiji ambayo inaitwa Association Sportive
Ndio. Angola. Mm. Mm.
Black Bulls. Black Bulls ni timu ambayo imepata nafasi ya shirikisho hatua ya makundi, inatoka Msumbiji.
Okay. Yes.
Kuna vilabu vingi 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 sana, kina Enyimba wapo katika nafasi za mbali sana, lakini kuna vilabu ambao nimetoka kuvitaja hapo havipo hata kwenye ile 78 bora.
Mm. Na nane.
Manake wao ndo wanaingia sasa kwenda kutafuta alama.
Yes.
Msimu ujao 25-26 watakuwepo kwenye 78 bora, kwa sababu vyovyote hata wakimaliza mwisho kwenye makundi yao bado wana zile max 2.5 kupitia shirikisho zitakazowapa nafasi ya kubakia katika ile 78 bora.
Mm. Yes. Shirikisho. Okay.
Sasa Simba ukimtazama miongoni mwa hizo timu 16 ambazo ziko hatua ya makundi, kwa sababu ili upangwe katika poti ya kwanza mpaka ya nne, wanaangalia katika hizo timu 16 wangapi wako katika position bora wanne wa mwanzo, wanaunda poti ya kwanza.
Mm. Yes. Yes. Yeah. Mm. Wa mwanzo. Okay.
Wanaofuatia katika ubora wanne wa pili wanaunda poti yao.
Mm.
Kwa mfano, labda timu namba 1 mpaka namba 12, kati ya namba 1 mpaka 12 katika ubora barani Afrika, hizo nne za shirikisho zimepatikana hapo, ndio zinaunda poti ya kwanza, kwa sababu ndio bora 12 za mwanzo.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Labda namba 13 mpaka 35 kuna timu fulani ambazo zipo katikati hapo nne ambazo zipo kwenye shirikisho hatua ya makundi, zitaunda poti ya pili.
Mm. Yes. Yeah. Potea.
Kwa hiyo nafasi yenu ambayo mmeitengeneza katika mpango kazi ule wa CAF ya ranking ndo unakupatia tunasema kile kiwango ambacho kitakusababisha uwe katika poti ipi.
Yes. Yeah.
Sasa basi, kwa mfano ukiangalia msimu huu timu ambazo zinaonekana ziko katika renki bora, katika nafasi nzuri katika renki ya ubora wa CAF, ukiangalia anayeonekana bora kabisa ni Zamalek ambaye yupo shirikisho hatua ya makundi.
Mm. Mm. Yes. Zamalek. Yes.
Zamalek ndiyo bingwa wa michuano hii msimu uliopita, fainali anamfunga RS Berkane, ndio bingwa mtetezi wa michuano hii.
Yeah. Kwa maana wanasema ni bingwa mtetezi. Yes.
Na ukiangalia kwenye position yake anashika namba 5, kwa sababu namba 1 ni Ahly, namba 2 ni Esperance Sportive de Tunis, namba 3 unamwangalia pale yuko Wydad Athletic Club Casablanca, kwa sababu huyo pamoja kwa msimu uliopita alikuwa na wakati mbovu, alikuwa kwenye makundi hata Simba na ASEC walivuka wakamwacha yeye na Jwaneng, lakini alishawahi kuwa bingwa, ana pointi nyingi alizokusanya kwa muda mrefu.
Okay. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Okay. Yes.
Lakini wanne unamuona ni Masandawana ama Bafana Bastyle ama the Brazilians Mamelodi Sundowns.
Mm. Yes. Yep.
Namba 5 ndo anakuja Zamalek.
Zamalek.
Sasa ukitazama Zamalek ni namba 5, lakini Renaissance Sportive Berkane anashika nafasi ya 6.
Mm. Ya sita.
Kwa hiyo probably Berkane pia yupo kwenye michuano hii hatua ya makundi.
Okay.
Kwa hiyo probably baada ya Zamalek unamuona Berkane.
Mm. Berkane.
Nafasi inayofuata ni ya 7 ambayo anaikamata Simba Sports.
Yes.
Kwa maana kupitia viwango vya msimu huu wa 24-25, kwa kuangalia msimu wa nyuma ni wa 23-24 uliopita, tunamuona Simba akiwa nafasi ya 7.
Yes. Yep. Ya saba.
Kuelekea msimu ujao ndio Simba unamuona kwenye nafasi ya 9, kwa sababu msimu ujao utategemea Simba anafika wapi kwenye msimu huu.
Okay.
Kwa hiyo utaona Simba katika hizi timu 16 bora za hatua ya makundi shirikisho, yeye anaonekana ni namba 3 katika ubora baada ya Zamalek pamoja na RS Berkane.
Yes. Yeah. RS Berkane.
Lakini anayeonekana walau anasogea sogea ni Union Sportive de la Medina ama USM Alger ambao walikuwa mabingwa msimu juzi wakichukua ubingwa mbele ya Young Africans.
Young African. Yes.
Aggregate ilikuwa 2-2, lakini hapa wao walichukua Walifanikiwa kushinda 2-1 kule, wakaruhusu bao moja, penalty ya Juma Shaban kama unakumbuka vema.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo wao kwa sababu walikusanya zile point na msimu uliopita hawakuwa na performance nzuri sana kwenye michuano, wao wanaonekana kwa kuelekea msimu huu wa 24-25, kwa kuchukua msimu wa 23-24 kama mmojawapo kati ya msimu wa kwanza kati ya ile mitano nyuma, kwa maana ile CAF 5 year ranking, wao wanasomeka kama namba 11. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia namba 5 mpaka namba 11 tayari unazipata timu nne.
Yes.
Unampata USM Alger, unampata Simba, unampata RS Berkane, unampata Zamalek.
Berkane.
Maana yake ni kwamba timu 12 zilizosalia kati ya hizo 16 ziko chini ya USM Alger, sivyo?
Okay. Yes.
Akiwemo Al Masry, akiwemo kina Stade Malien ambao ndio unawaona wana haso, akiwemo kina ASEC Mimosas, hao ndio unawaona wako katika eneo hilo, bila kumsahau Club Sportif Sfaxien.
Yes.
Sfaxien ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa bora sana miaka fulani, wanatoka Tunisia.
Tunisia.
Miongoni mwa vigogo wa Tunisia utamtaja Esperance Sportive de Tunis, utawataja CS Sfaxien kwa maana ya Club Sportif Sfaxien, lakini utawataja Club Sportif Etoile du Sahel ambao ndio timu bora bora sana.
Yes. Yes. Club Africain.
Club Africain nafikiri nyakati hizi imekuwa sio bora sana.
Sio bora, yes.
Tutataja tu Etoile du Sahel, Sfaxien pamoja na Esperance.
Yes.
Kwa hiyo poti namba 2 ukiangalia ndio unaona position ya kina ASEC ambao this time walienda mpaka nafasi ya 15.
Yes.
Utamwona hapo anasomeka Al Masry ya Misri, utamwona Club Sportif Sfaxien, lakini eneo hilo hilo ndio unakuja kumuona pia na ASEC Mimosas.
Mimosa.
Kwa hiyo unaona probably kwenye poti namba 2, japo Confederation bado hawajairelease, wamerelease sana ile ya Champions League ambavyo poti zinaonekana na positions za timu.
Ya Champions League. Yes. Yes.
Utaona haya makundi mawili, I mean hizo poti mbili, viungu viwili, probably Simba kwa position yake na nafasi ambayo ameipigania kwa misimu kadhaa na points alizokuwa nazo CAF, inamweka moja kwa moja kwenye poti namba 1.
Yes. Yeah.
Ni improvement kubwa sana.
Namba 1.
Sasa poti ya tatu na ya nne ndio unaona wako kina Enyimba huko, unaona kundi hilo lina timu kama kina Stellenbosch ya Afrika Kusini, unamwona Clube Desportivo Lunda Sul kutoka Angola, unaona Black Bulls kutoka Msumbiji.
Afrika Kusini. Msumbiji.
Kwa hiyo ni kundi ambalo sasa ndio linachukua sasa hizi timu nyingine ambazo zingine hazipo hata katika ile top 78, katika zile timu 78 bora barani Afrika, pamoja na zile ambazo pia zimeshika nafasi ambazo tunasema zimefungana kwa points, lakini mara nyingi wameweka benchmark yao kwa maana ile limit zinaonekana ni timu 78.
Yes.
Sasa ukitazama kwa kuanzia hapo ndo unaweza ukaona Simba anaweza kuwa na possibility ya kukutana either kwenye kundi moja na hawa ASEC, Sfaxien, anaweza wakawa Al Masry ama Stade Malien.
Yeah. Yes. Alien.
Stade Malien pia kumbuka amewahi kuwa bingwa pia wa michuano ya shirikisho, bila kusahau Club Sportif Sfaxien kashawahi kuwa bingwa zaidi ya mara moja, nafikiri na ubingwa mara tatu, wakati ikiitwa CAF Cup mara moja, na ilivyobadilishwa sasa, walivyounganisha ilitokea merging. Merging ni unakuta mashindano labda mawili yanaunda shindano moja, kwa maana ile CAF Winners Cup, I mean Cup Winners Cup pamoja na CAF Cup ziliungana pamoja ndo zikawa kombe la shirikisho.
Yes. Shirikisho.
Sasa huyo ana kombe tayari. Pote ambao atakuwa Simba, wote tayari wana kombe kasoro Simba.
Simba.
Sababu utazama Berkane ni bingwa mara mbili, mara ya mwisho akiwa na Ibenge.
Analo. Yes. Yeah.
Zamalek ndo bingwa mtetezi wa kombe hilo, si ndio?
Tetezi. Yes. Yes.
Unamuona Simba mwenyewe pia akiwemo kwenye kundi hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona labda poti ya pili ndio unaweza kuona wale wapinzani ambao tumetoka kuwataja, au kina ASEC, kina Sfaxien, wanaweza mmojawapo akadumbukia kwenye kundi ambalo litaundwa na Simba akiwemo, kwa sababu uundwaji wa kundi unachukua weight zote, yani uzito katika kila poti unachanganywa kwa pamoja, unaweka katika kundi moja.
Wataja. Yes. Na Simba.
Yani ingekuwa darasani unasema ili uunde kundi unachukua mwanafunzi aliyepata A ndo poti A, aliyepata B, aliyepata C na D, unawaundia kundi lao, wanakuwa wanne, kama labda wanafanya discussion.
Kundi moja. Kundi lao.
Sasa kwenye football lazima uchukue weight zote nne. Kwa hiyo probably atapata poti namba 3, kuna mpinzani atakuwa wa weight fulani, namba 4 wa weight fulani.
Yes. Wait fulani. Yes.
Haimaanishi ni mchekea. Ikishaitwa michuano hii ambayo mmekutana na wanaume 16, wakati timu zilianza karibia zaidi ya 60, unasema kila mmoja Ana deserve kupambania mashindano husika na kuzipambania dakika 90 za kila mchezo wa hatua ya makundi kwa sababu ya kuendelea kupigania ile nafasi katika renki za CAF.
Yes. Yeah. Sahihi. Yes.
Kwa hiyo ukitazama ndio hivyo. Nafikiri kitu ambacho kinaweza kuwa tu ni update ya kila siku tunaizungumza hapa Data Sports.
Yes.
Draw itafanyika Oktoba 7.
7, ya.
Yes. Tarehe 7 mwezi wa 10, mwezi ujao tu Mungu akipenda, nafikiri ndio draw itafanyika kujua sasa safari za hawa Giants wetu hapa mjini zitakuwaje, kwenda wapi, na je ile dream yao ya kila siku kucheza nusu finali na finali inatimia vipi mwaka huu, kwa sababu kucheza robo finali tena sio story nyingine.
Itafanyika, yes. Yes. Enda vipi? Nusu finali. Yes. Sio story sahihi.
Ni sawa na Simba kula swala.
Yeah.
Sio story kubwa sana
Yes.
kwenye kamera na vipaza sauti, lakini swala kula Simba
Yeah. Story kubwa.
story kubwa hiyo.
Bwana Godlisten MURO, kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na timu kuwa poti namba 1.
Naam.
Kuna faida gani ya Simba kuwa poti namba 1?
Nafikiri tunasema faida mara nyingi tunasema unaweza ukakwepa baadhi ya Giants ambao unaona kwenye uzito wao wangeweza wakakupa usumbufu kwenye hatua fulani ama kwenye mechi za hatua ya makundi, lakini kwa kuheshimu mpira wa miguu, mtu anayetoka poti D, poti C, mnaokuja kuunda naye kundi moja, unauheshimu mpira wa miguu, unasema ana uzito wa kukusumbua na kukutengenezea matatizo katika namna ambavyo wewe utakosa discipline dhidi yake.
Okay. Yes. Yes.
Lakini kwa maana tu ya kusema uzito wa mpinzani utakao kutana naye kwenye kundi, unapokuwa kwenye poti ya kwanza, maana tunasema unakutana na uzito wa kawaida kwenye poti ya pili, kwenye, I mean poti B, poti C utapata labda timu ambayo labda uzoefu kwenye mashindano sio sawa na uliokuwa nao wewe.
Poti B. Yes.
Utakwenda poti ya mwisho utasema labda ndo wa kwanza anaingia kwenye mashindano.
Yeah.
Tutaongelea surprise kwa sababu labda ni mashindano mara nyingi yanakuwa na zile timu ambazo zinaweza zikakutengenezea story.
Yes.
Yani hii ni surprise package kwenye michuano.
Kina Marumo hao.
Of course kina Marumo walifika mpaka nusu finali kama unakumbuka.
Nusu finali, yes. Yeah.
Lakini huwa faida kubwa inakuwa kwenye timu ambayo tayari ishakuwa na uzoefu na imeshatengeneza mizizi mikubwa. Huwa tunaamini ni kama vile imepata timu ambayo inaweza ikakusanya point. Lakini sio mchakato rahisi, ni mchakato wa machozi, jasho na damu.
Na damu.
Tumeshajionea timu ambazo zinakuja zimetoka katika point tofauti tofauti na zikaja zikaleta upinzani.
Yes.
Last season Jwaneng Galaxy alitoka kwenye pot D, alikwenda kumfunga Wydad Casablanca Mohamed wa tano, unakumbuka vizuri, na ndio miongoni mwa mechi ambazo zilivuruga safari ya Wydad, sababu Wydad na Simba walimaliza kwenye pointi sawa 8-8.
Yeah. Mohamed watano. Nakumbuka vizuri. Yes. Yeah.
Ile pointi ambazo walizipoteza tatu ugenini, nyumbani dhidi ya Jwaneng ndo zimemkosesha kwenda katika hatua ya robo finali last season.
Nyumbani, yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo muheshimu kila mtu unayokutana naye kwenye hatua ya makundi, lakini tunasema walau waga tunasema tu utofauti wa uzito wa timu na timu, lakini haimaanishi katika uwanja wa kuchezea huwa ina apply hivyo kama we hautajituma 100% na kuheshimu mashindano.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ukiwa hapo ukapambana ukaongeza kundi pia kuna possibility labda robo finali ukakutana na wale ambao wameshika nafasi ya pili.
Nafikiri hiyo huwa inakuja, lakini huwa mimi sipendagi sana kuitumia kama pointi. Ukiongeza kundi, ukiongoza kundi lako unaweza ukakutana na mtu ambaye nafasi ya pili akawa mwepesi.
Yes.
Unaweza ukaongoza kundi wewe Simba, alafu kundi aliloko Zamalek ama Berkane ndo amekamata nafasi ya pili. Sio kama unaelewa vizuri.
Yes.
Ahali mara ngapi anachukua ubingwa wa CAF akiwa mara mbili nafasi ya pili?
Aliongozwa na Simba nakumbuka hapo. Yeah.
Aliongozwa na Simba, kundi lilikuwa na Simba, Association Sportive Vita Club pamoja na El Merreikh Omdurman.
Yes. Yeah.
Alikwenda mpaka finali. Kama unakumbuka kuna wakati Mamelodi aliongoza kundi lake, Ahali alikwenda finali akachukua ubingwa.
Yes. Yes.
Baada ya Ahali kuongoza kundi lililokuwa na Simba, AS Vita na JS Saoura msimu wa 18-19, huwezi amini amechukua ubingwa hapa katikati akiwa anamaliza kundi nafasi ya pili.
Yeah. Ya pili.
Na msimu pekee ambao amekuwa bingwa kwa kumaliza nafasi ya kwanza ni msimu uliopita, aliyekuwa wa kwanza yeye, Young Africans wa pili, Medeama pamoja na Belouizdad wakimaliza namba 3 namba 4.
Yes. Yeah.
Basi lakini bado amewahi kuwa bingwa. Kwa hiyo nafasi ya pili anayemaliza si tija, anamaliza nani? You understand? Hicho ndicho ambacho unaweza ukakiona kwenye heshima ya mpira wa miguu.
Nimekuelewa vizuri. Yeah. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, watazamaji wa Data Sports TV, lazima tuwe na heshima katika football kwa sababu Wakati unapiga hesabu kwamba ukiongoza kundi wa pili atakuwa mchekea, kumbuka pia hata hawa wa pili wanaweza kamaliza nafasi hiyo hiyo, kwa sababu hata Wydad Casablanca alimaliza nafasi ya tatu katika kundi la Simba msimu uliomalizika. Bado tutaendelea kukujuza yale mengi ambayo yanahusiana na CAF Confederation Cup na CAF Champions League, lakini kuelekea tarehe 7 mwezi wa 10 ndio itakuwa siku rasmi ya kupanga hayo makundi. Nilikuwa naye Godlisten MURO, mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru.